Ni kweli tulikuja na tulipewa changamoto za jimbo ikiwemo sekta ya elimu, ambayo leo nafurahi kusema kwamba ahadi tulizozitoa tumetekeleza kwa ujenzi wa hospitali, kwa ujenzi wa skuli ya ghorofa Kojani. Na kama mlivyosikia hapa, kuna mipango ya kujenga skuli nyingine zaidi katika jimbo hili ili tuweze kutimiza ile azma ya serikali ya kutaka wanafunzi wote katika nchi yetu waingie skuli kwa shifti moja, kwa mkondo mmoja tu. Yaani vijana wote waingie asubuhi mpaka mchana, basi kusiwe na shifti ya pili. Na ili tuweze kutimiza hilo, ni lazima tujenge skuli mpya, na napenda kukupeni habari njema kwamba kwa kweli tumeshaandaa skuli mpya za ghorofa zaidi ya 29 ili tuweze kuhakikisha hilo linatimia. Kwa upande wa afya, tumeshamaliza hospitali za wilaya katika wilaya zote. Mpango uliokuwepo sasa ni kujenga hospitali za mikoa. Kila mkoa uwe na hospitali moja kubwa ili tuondoe haja ya watu kwenda mpaka Abdallah Mzee au kwenda Mnazi Mmoja Unguja. Ndani ya mkoa wenu kutakuwa kuna hospitali kubwa ya kisasa ya kuweza kumaliza matatizo yote ndani ya mkoa. Halikadhalika, kwa upande wa vijiji shehia, tutaendelea kujenga vituo vya afya kama tulivyoambiwa hapa kule Kojani, tayari ujenzi unaendelea na ni matarajio yetu kwamba kituo cha afya kile kitaweza kutoa huduma nzuri na kubwa zaidi ili watu wasilazimike kuvuka kwa matatizo ya afya.